Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa wote. Nandy, harusi lini?
Yeah.
Na tumezungumzia hapa mambo ya harusi nikatamani ubwabwa tu.
Very soon.
Eh?
Yeah, very, very soon.
Eh?
Very soon. Very, very soon.
Very soon ndo kitu gani?
Nilijua tu.
Vipi?
Very soon.
Sasa ni mbabaifu.
Yaani very soon unajua anatuvuruga wengine sisi
Mzalaife.
Very soon kwamba hivi karibuni.
Kumekuwa na ndoa nyingi watu maarufu wengi wameoana, lakini kumekuwa na majanga majanga.
Nini Swebe?
Umejipangaje kwenye ndoa yako?
Si bado?
Very soon. Ni very soon.
Hivi mnaishi wote?
Hapana, hatuishi wote.
Umejipangaje kuwa mama sasa wakati mwenzio star na wewe mwenyewe star? Wewe ni star sana.
No, ustaa hauhusiani kabisa kwenye masuala ya mahusiano. Ndio maana hapo mwanzo nilisema kuhusu aliponiuliza kuhusu masuala ya ufugaji na nikaambia ni vitu viwili tofauti, ustaa na nini.
Umejipangaje?
Nimejipangaje? Sasa siwezi kusema kwenye media nimejipangaje, lakini mume wangu mtarajia anajua nimejipangaje na ndoa.
Kwa kweli. Haya.
Anapiga sana yule jamaa.
Hapana, pole sana.
Anapiga nini? Ngumi.
Yaani yule yuko kama babangu.
Pole sana. Kwa hiyo ndoa inaweza ikakaa muda mrefu sana.
Nandy. Nandy, achana na Swebe. Nataka kujua mambo yako ya ndoa na mahusiano
Sijui.
Eda tuache hayo.
mwenyewe kaoa mtu mzima. Nandy, nimeambiwa kuna tamko zito.
Tuache.
Kwa nalisubiri kwa hamu maana nimeona warembo, mabouncer, kuwa na mitindo, au sijui wote wanahusika kwenye hili tamko. Nalisubiri kwa hamu.
Well, tamka kama tamko.
Ngoja tuweke masikio yetu.
Naomba tukae silence kidogo, tunasubiri tamko.
Ngoja nishushe na background.
Shusha, shusha. Okay.
Eti, yaani kama naona wananchi wamekaa, ehe.
Shusha.
Tamko langu ni kwamba unajua watu wengi sana walikuwa wanaongea vitu vingi sana sana. Amna natania.
Hivi kwa nini unapenda kurudia?
Mbona
Mbona unatukata kiu? Watu tuna kiu.
sana? Mbona kama tumekata kudondoka?
Hapana.
No, ni hivi. Nimekaa muda kimya kwa muda mrefu sana. Ni miezi 4 sasa hivi tangia single yangu ya mwisho, na nimerudi tena na single mpya.
Wow.
Nimerudi tena na single mpya inaitwa Acha.
Tazame.
Lizame nini? Jahazi ama?
Jua.
Sisi tunajua wanawake tunapenda sana mambo ya usiku usiku. Ukiitwa mahali utasikia jamani najua lote hili.
Acha lizame.
Wacha jua lizame kwanza ndo nifike.
Ngoja. Koni? Niweke alafu nitarudi. Ngoja kwanza niusikie maana sitaki kumaliza uhondo. Ngoja kwanza niupate utamu.
Boy, boy, boy. Su, chuku chuku ni sosomole. Mina ninginia, kama eti ni popo.
Acha lizame.
Achali zap.
Nandy, hukosei ndugu yangu.
Asante sana.
Sasa anakoseaje?
Alafu sijajua uliweza nini kumshirikisha Konde Boy akapita mule mule. Uhondo ukawa uhondo. Kwa kweli. Utakuja kuniambia kwa nini Harmonize, afu Harmonize kuna vitu ameingiza jamani, imekuwa ni utamu. Nani Koni?
Mama.
Au utauanzisha tena ndugu yangu. Wacha tuzame tu, hakuna namna.
Sawa.
Tazama tu, ni raha tupo.
Zama, zama.
Hey.
Ianze tena, irudiwe.
Kwa nini rudio?
Rudia, rudia, watu rudia, rudia.
Rudia.
Watu nataka kuzama, tuzame. Tamko limetoka, limetoka.
Tuzame. Oyo.
Watu tamko, tamko. Imekuwa fujo huo.
Wewe umerogwa? Au ndio umezama?
Amina zama tu. Zama.
Sawa.
Pete kamvisha.
Ndio nimuuliza huu wimbo alitunga akiwa pamoja, mbona mtamu? Eti nani alitunga wimbo?
Anataka sifa huyu.
Wapo wengi, ametunga Harmonize ndani, ametunga Jay Melody, ametunga Logic, hata Nenga pia ana mchango wake humo ndani.
Mimi usinitaje, mimi mstari yangu hiyo usinitaje. Baba mwenye nyumba, baba na nusu nenga.
Mshua master.
Mshua master naye katia mistari yake.
Alafu tena umenikumbusha kitu Nandy, wakati unamzungumzia Billnas. Unadhani ana sifa za kuwa baba? Tukimzungumzia Mshua Master baba na nusu, ulitupa sifa za baba Nandy.
Yeah.
Unavyomwangalia Billnas ana sifa zozote za kuwa Mshua Master?
Ana sifa zote zote zote.
Nipe hata tatu.
Cha kwanza, anapenda sana familia.
Moja.
Yes.
Yaani familia yetu haijakuwa ni mimi na yeye na familia ambazo zinatuzunguka, lakini yeye anapenda sana familia.
Na ni mtu ambaye anapenda sana nyumbani. Yani ni baba ambaye yani akiwa nyumbani, ni mwanaume ambaye akiwa nyumbani anataka kila kitu kiwe sawa. Yani ni baba wa familia kabisa.
Anapika kidogo.
Anajua kupika, anajua kila kitu.
Hongera basi, wewe ni mshona nusu. Wimbo mzuri, wimbo tumeuona NANDY, tumeusikia niseme. Video yake imeshatoka?
Ya video yake imepremiere MTV kama lisali moja lililopita, lakini baada ya kama lisali moja tutaweka link kwenye bio.
Okay. Nani alitengeneza wimbo? Producer.
Kimambo on the beat.
Ah, yeah.
Shout out to Kimambo.
Okay. Sasa hivi tukiutaka kusikia tunaupataje? Kwenye Uhondo utausikia kuanzia leo na vipindi vingine vya EFM.
Sasa hivi oh yeah, nashukuru. Yani hii nyimbo iko kwenye digital platform zote kuanzia sasa hivi. Yani hapa hivi kwanza niko live Instagram.
Wacha.
Na watu wamesikia, na hapa naona comments zinaendelea, watu wanasema irudiwe irudiwe. Naomba watu wakae tayari kwenye digital platform zote kuanzia sasa hivi ninavyoongea, waende wataipata. Lakini kwenye YouTube baada ya muda kama lisali moja itakuwa imeshapandishwa.
Wacha tutausikia huko na tutaweza kuona pia na video yake.
Okay.
Of course.
Hawa warembo uliokuja nao wamo mule kwenye wimbo, hao ndio tumesindikiza bi harusi mtarajiwa.
Geng gang yangu. Yaani hapa tena tumewazuia wengine. Hawa ni watu ambao niko nao kila mahali, nikiwa yani sijui nisemeje, ni timu yangu ambao niko popote pale wapo.
Kwa kwenye hii video Noel ndo kafanya mambo pia kwenye upande wa mavazi.
Of course. Of course.
Wewe. Haja kuvesha kijora kwani huyu?
Watu wale uhuni humo ndani.
Noel is the baddest.
Acha. Sawa, na nini kushukuru kwa muda wako.